Benki ya Dunia imesitisha ufadhili nchini Uganda kisa kupitisha sheria ya kupinga ushoga. Habari zaidi kutokea Uganda zinaeleza kuwa Benki ya Dunia imesitisha ufadhili wowote mpya wa miradi nchini Uganda, ikitaja ukiukwaji wa haki za binadamu kutokana na kupitishwa kwa sheria ya kupinga ushoga. Taarifa kutoka benki hiyo inasema ufadhili zaidi unasitishwa hadi mamlaka nchini Uganda itoe sera ya kutosha ya kuwalinda walio wachache, wakiwemo watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na makundi mengine ambayo kwa kawaida yanaainishwa kama LGBTQ. Sheria ya kupinga ushoga ya Uganda kimsingi inakinzana na maadili ya kundi la Benki ya Dunia. Tunaamini maono yetu yatatokomeza umaskini, lakini sayari inayoishi yanaweza tu kufanikiwa ikiwa itajumuisha kila mtu bila kujali rangi, jinsia au jinsi, taarifa ya Benki ya Dunia ilieleza. Sheria hii inadhoofisha juhudi hizo. Kujumuika na kubaguliwa ndiyo msingi wa kazi yetu duniani. Sheria hii inadhoofisha juhudi hizo. Kujumuika na kutobaguliwa ndiyo msingi wa kazi yetu duniani kote, iliendelea kueleza taarifa hiyo. Mwezi Mei, Rais Yoweri Kaguta Museveni alitia saini ya kuwa sheria ya kupambana na ushoga, ikitoa adhabu kubwa kama hukumu ya kifo kwa ushoga uliokithiri. Sheria imeleta shutuma kutoka kwa mashirika ya utetezi wa haki za binadamu na nchi za Magharibi kama vile Marekani, ambao waliitishia vikwazo. Marekani ni mbia mkuu katika Benki ya Dunia. Benki ya Dunia ilisema imekuwa ikishinda Kampala kutafakari upya sheria hiyo. Timu kutoka Benki Kuu imesema imekuwa ikizungumza na maafisa wa Uganda kuhusu hatua za ziada ambazo ni muhimu kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kuzingatia viwango vyetu vya mazingira na kijamii. Lengo letu ni kulinda walio wachache wa jinsia na jinsia dhidi ya ubaguzi na kutengwa katika miradi tunayofadhili. Hatua hizi kwa sasa zinajadiliwa na mamlaka. Hakuna ufadhili mpya wa umma kwa Uganda utakaowasilishwa kwa bodi yetu ya wakurugenzi watendaji. Mahusiano ya jinsia moja ni haramu nchini Uganda hata kabla ya sheria hii, chini ya kanuni ya zamani ya adhabu.